Aya, tuko ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 1 majira Afrika Mashariki. Jana nilikuwa nagusia juu ya Rwanda ila sikuweza kumalizia. No, sio jana, saa 9, yeah. Kuna probably the government of Rwanda inaanza kutoa vikosi vyake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kisirisiri wako na plan B. Sasa sisi wadadisi tayari tuko na hii plan. Rwanda itafanya gisi M23 ilifanya Muvira, tunatoka tunatoka tunatoka, lakini hawatatoka. Na ndio maana unaona wako wanaanza kuwavua RDF wanawaingiza ndani ya M23. Sasa tuko na identification zote. Unaona bwana, tunajua plani ya Rwanda yote gisi wanatembea, watawafanya makahoko ndo wa RDF. Unajua ndugu yangu, ukitia Kongole hapa, hata huu mutu ukasema mutu mwenye aliishi tu Mkongo, tia tu mutu mwenye aliishi Mkongo bien hapa, au mtusi waliishi Mkongo ya ngoja nikuwe clear hapo. Kamata tu mtusi mwenye aliishi Mkongo bien, alizaliwa Kongo, alisomea Kongo na anaishi Kongo, mtusi. Kisha kamata mtusi mwenye alitoka Rwanda, alizaliwa Rwanda, alisomea Rwanda, umtie hapa, utajua huyu alizaliwa Kongo na wewe alizaliwa Rwanda. Comportement, façon ya kutembea tusa tusa, hata kusema Kinyarwanda yao, lakini utajua huyu alikuya na huyu yuko. Sasa hile ndio yenyewe watajaribu kufanya. Wako wanategemea mixage. Yaani Rwanda, bwana, Rwanda bado sumu yake haijakubali. Haijataka kutokuonja asali yenye iko RDC. Mpaka sasa hivi tu ile plani yake ingali pale pale kuendelea kudomine FARDC, nini polisi, renseignement yetu, tout ça institution ile tu ingali vile vile pale pale. Aendelee kuwa na memize mu RDC Rwanda. Na ndio maana hii plani yao yenye wako nayo kusema kitu tunatoka sasa, oh Amerika tunatoka, si hatuko Mkongo, lakini wanaacha wale watu wao Kongo. Kwa hiyo serikali ya Kongo iko makini na tunangoja heureusement tuko na communicateur mzuri sana, ministre wetu wa communication et media Patrick Muyaya na porte-parole wa gouvernement. Ah, ni mtu muhimu sana Patrick Muyaya. Ah, c'est un bon homme, iko na akili sana. Mimi nampaga mtu sifa zenye iko nazo. Yaani ukiangalia mimi na Felix rais wa nchi tuko sawa sawa. Wakati mtu unanifuata unakuja tunaongea vizuri na kusikilizaga vizuri sana na kusikia wenye uko nasema na naamini wenye uko nasema kwamba yani mtu mzima kama yeye anasema hivi na naamini. Lakini sasa nikija kugundua kwamba wenye vyote venye tunaongea kumbe uko unadanganya. Kumbe ulikuwa unanipaka mafuta. Eh bwana. Basi basi yaani basi basi ndio gisi mtu anatakiwa hawe hivi. Wakati unampa mtu heshima kisha yeye ile heshima yake anaikanyaga, achana naye. Tusikize wananchi wana mambo gani kutoka kwenye mitandao mbalimbali kupitia mitazamo ya wananchi.
Asante mtoto wetu kwa kutupongeza sisi wamama kwa siku yetu kuu. Mungu aendelee kukuweka na kukulinda. Mungu akuchungie familia yako na chunge kazi yako. Ubarikiwe sana. Sasa bwana, tunaona hawa watu hatutawaita watu, ni wanyama. Juu akili yao ni ya wanyama, ni watu wenye wako wana yani mabaya yao yenye wanafanyaga, wako wanatafuta watugeuzie sisi mabaya yenye wanafanya, wanataka waonyeshe Umoja wa Mataifa kama sisi njo tulifanya ile ubaya, japo hiyo na Umoja wa Mataifa ilishawajua. Mimi kila siku nawaambiaka Utawatambua kwa matendo yao. Kama vile vile unatoka kujisemea, wako wanaharibu mahali kwenye wanafika, kwa sababu wanajua hawataishi pale. Kazi yao ni kuharibu na kwenda kupora mali na kupeleka Rwanda. Njo akili zao hizo, na njo wanasema njo wakombozi. Wakishafanya ka meeting ka uongoongo, wanadanganya raia kama wanakia kuwagomboa. Wanakuja kuwagomboa na wako wanaka kuiba, kupora mali mabaya ya kila kitu, ya kila maana yake mabaya ya kila namuna. Hawa ni wanyama, sio watu. Nao wakongomani wako wanajiweka katikati yao, nao wanakuwa ni wanyama, sio watu. Na sijui gisi wazalendo wako wanawashika kisha wanawaachilia.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka1 TV, FARDC Wazalendo pamoja na rais yetu pamoja na Rajabu Akili Kabonga. Jambo sana Wakongomani, acha nianze na huyu Gariso huyu wa saa 9 Bwana Rajabu mwenye ametuwekea hapo. Yaani kama ameshimama ashimamie pande moja, lakini sio kushimama pande hii na hii. Pande huko napiga rais yetu, tena pande huko napiga M23. Kwa pamoja. Kwenda kwenye majority iko, sio kwenda kwenye minority iko, kwenda kwenye majority. Majority ambayo inashinda yote inasema kwamba Tshisekedi tunampenda, tungali tunampenda. Kongo ameitoa mbali. Kongo, Kagame ndio alikuwa anaongoza Kongo kama nyie hamjui. Alikuwa ameweka watu wake mu government ya Kongo bamejaa mule, lakini rais yetu amepambana nao, naye karibu wamuuie ndani. Anafagia washenzi wote na bado angali anafagia, lakini zaidi amefagia. Tumshukuru kwanza rais yetu na tunamshukuru sana. Mimi nashangaa watu wenye hawashukuru rais yetu, mbona ameitosha mbali Kongo? Cha kwanza Kagame ndo alikuwa anaongoza nchi yetu. Ulikuwa unapiga telefoni ukiwa Uganda, ukiwa Kenya, ukiwa wapi, kwanza inafikia Rwanda, alafu ndio inakuya Kongo. System ya banka ya Kongo yote ilikuwa ka Rwanda. System ya banka ya Kongo yote ilikuwa ka Rwanda. Bameiba mali yetu yote, bameiba mali na mali, ni matajiri. Lakini rais yetu Tshisekedi amepambanisha hivyo vitu vyote, amevitosha, lakini hakuna hata shukrani. Bwana, sisi tunamshukuru, big up sana, aendelee. Tuko pamoja. Watu wengi wote wanasema kwanza rais yetu aendelee. Itafika mwisho atatoka. Bwana Rajabu amesema Jinping wa Shinwa amekaa miaka ngapi? Wale walisema kwamba aongoze nchi mpaka atakayokufa. Uganda miaka ngapi? Rwanda miaka ngapi? Russia miaka ngapi? Bagadafi wote walikuwa miaka ngapi? Lakini rais wetu amefanya vitu vya maana. Wengine sasa wanaanza kuongea maneno yenye hawajui. Eti sisi tunampigia mikono, sijui manda ingine constitution tumeikamata. Kanambe ametufuga miaka ngapi? Na sio mkongomani. Vitu vyote, system yote ya Kongo alikuwa ameishanzia, ameipatia Rwanda. Kanambe. Umesema wale wenzetu banaibaka huku, banaibaka watoto wao wanasomea Bulaya, banafaidika, banatajirika, lakini sasa na sio huyu wetu sasa iko naanza kubanyang'anya benye waliibaka, iko na virudisha kwa Kongomani. Siku tapiga maadui yote wametoka Mkongo, Kongo imekaa imara, tutakuwa bien. Baamerika wameshaingia, makampuni zinaenda kuingia, banaenda kujenga Kongo. Tunataka kitu gani bana?
Sisi tunataka rais yetu Tshisekedi aendelee. Majority yetu inasema Tshisekedi aendelee kwanza. Hii miaka 10 yote ametufuga mu mapambano. Sasa tunataka kwanza asafisha adui atoke, alafu tumuongeze kula ingine apige mandaa yake nyani. Tuone vile ataendelea na atatokaka tu, lakini tuone vile. Sie Bwana Rajabu amesema sie watu ndio tunamwekaka tena, sie watu ndio tunamtoshaka. Lakini kwanza aendelee. Tuko pamoja. Jambo la pili, tunasikia kwamba kuchanger constitution, kuchanger constitution. Kweli inafaa Kongo tuchange constitution. Ile constitution ilikuwaka ya Kanambe, ndo aliletaka constitution hiyo ya Kongo. Na wakati Kanambe sio Mkongomani, tunamulaumu kufuga kutuongoza wakati yeye sio mkudanganya Wakongomani eti yeye ni Mkongomani na wakati sio Mkongomani. Aliongoza Kongo na sio Mkongomani. Tulimstaki hiyo kesi. Tena ndio alifanyaka constitution ya Kongo. Kwa nini hamtaki tuichange? Bale watu wenye bataki tuchange constitution. Nao kwanza hiyo constitution iko ndani Kanambe aliwekaka kwamba Wanyamulenge nao wahesabiliwe kama kabila ya Kongo. Na huku kwetu hakuna kabila ya Wanyamulenge. Alikiwekaka kusudi yeye wale ni watu yako, ni Watusi wenzao. Tunataka tuangalie constitution yote kwanza inasema, na ilikuwa inatakiwa kwanza hii constitution waisome, hii katiba waisomee watu. Nyie mtaenda kuona muko kaneno, muko ka kitu kamoya tu pale Kanyamulenge kanawaweka mule Mkonge tu bakuwe Bakongomani. Mwa hiyo constitution ya Kongo inatakiwa katiba nayo ibadilishwe.
Wasemaji, habari za alasiri ya leo, mwendeleaje Mokaza? Natoka kusikiliza taarifa ya habari ya saa 6. Nimefuata hichi kipindi nyuma kidogo, tunakuwa alasiri. Sijafata taarifa ya habari ya alasiri au saa 9. Nilikuwa bado kwanza nasikiliza taarifa ya habari ya saa 6 za mchana wa leo. Nilichotaka kukizungumza ni hichi kifuatacho kutokana na taarifa ambayo nimefuata kuhusu habari ya Minembwe. Ninaamini ya kwamba hao ambao wanatoa malalamiko na lawama zao labda wanaweza kuwa ni vijana wa umri wa hapa karibuni wa mwaka 1990 labda na zaidi. Kuna wale labda wanaweza kuwa ni wa 80 na zaidi. Wana haki ya kulaumu kwa sababu wanakuwa na yale masikitiko, kwa sababu vijana ambao nyinyi mnachipukia, vijana wa hapa karibuni karibuni, huwa mnataka mambo yenu ya haraka haraka. Unataka upande mazao leo leo na yamee na leo leo yakomae na leo leo uvune. Sio hivyo. Kitu ambacho labda ningetoa mchango kutaka kuwahamasisha na kuwafungua akili. Akili wanazo, macho wanayo ya kuona na masikio wanayo ya kusikia. Nilichokitaka ukizungumza ni kwamba hiyo Minembwe wanaisikia Minembwe. Hawa ambao tunaopambana nao leo, hawa ambao tunaopambana nao Mobutu alitawala, walikuwepo pale, na Mobutu alifika kuondoka dunia, amewaacha wako pale. Kama kesho nilivyotoka kuzungumza na kusema ya kwamba wenzetu hawakujiandaa jana. Hapana, sio jana ni miaka takrii. Nyinyi wazazi wenu labda walikuwa, mama alikuwa hajaolewa, labda baba naye alikuwa hajampata mke, wale wako tu pale, sababu katika kipindi cha nyuma hawa Wanyarwanda baba walijiandaa mapema sana, walijiandaa mapema sana. Walijiandaa mapema sana. Kwa hiyo sasa kitu ambacho nitaka kuzungumza ni kwamba watu watulie, tuwe wavumilivu mpaka kwa hii dakika ambayo tuko tunazungumza kwamba mapambano ni makali katika maeneo ya Minembwe. Ile Minembwe bwana ilikuwa ni nchi. Wenzetu walianza kujitenga pamoja na sisi mapema sana, wakawa wananunua silaha zao taratibu ntibu, taratibu ntibu.
Ikafika mpaka wakati walifika kuonana, wakaanza kuzinunua silaha kutoka kwa majeshi ya Zaire wakati ule, wakaanza kujiandaa. Na usisahau ya kwamba wengi wao walikuwa walijitosa, waliingia katika jeshi. Nyinyi Wabembe, Wafuliru, si mliambiwa muingie mwarume, mkawa mnakataa, sema nitakwenda kufanya nini? Na hii bahari hii Tanganyika ilituponza sana bwana mwanangu. Bahari imetuponza sana. Utakutana mtoto wa Kibembe nakwambia kuliko kwenda maisha ya jeshi, mimi afadhali na nasukuma mtumbu ziwani na kwenda kuvua. Kama nyinyi ambao mlikuwa huko maeneo ya Fizi huko. Bahari ukiteremka na ndoano zako na kwenda kunenga kidogo, alhamdulillah unapata viroroge vyako, nungi zako. Ukija nyumbani mama anasonga, mnakula ugali na siku inapita hivyo. Sasa aende mjeshi kufanya nini? Na kipindi kile unaona maisha ambao askari ambao walikuwa nayo kipindi kile, maisha ya ziki na tabu, ikasababisha vijana wetu wengi sana wa Kivira, wa Kifuliru, wa Kibembe, baadhi ya Warega, wakapuuza puuza kuingia mwarume. Lakini wenzetu walipoona faida ya arume ni nini, hawa Wanyarwanda ambao tuko tunapambana nao leo, wengi wao walijitosa, waliingia, walisoma, wakapata madiplome, wakaingia vyuo vikuu, wakaenda wakasoma, wakaingia jeshini. Sasa wakati amesha kuwa mwanajeshi wa nchi, wewe utamziwia kutokumiliki silaha? Walijikuta watoto wao na ambao walikuwa wanamaliza formation ya huko Kananga, wanapita hapa, wanakwenda mpaka Burundi, Burundi na wasukuma mpaka Uganda, Uganda inawasafirisha mpaka Marekani. Wakati wa AFDL iliingia hapa, haukuona walikuja wako na vyeo vya makanale bwana. Walikuja wako na vyeo vikubwa. Sasa pale Minembwe bwana, walikuwa wamepatayarisha kama gisi ulisikia yule mama alizungumza majuzi juzi hapa, anakuambia Mikenge, sisi tupande tushuke, tutake tusitake, Minembwe ile bwana ndio itakuwa vile ya Uvira. Alisema kinagaubaga, alificha mtu bwana, aliwaambia tutake tusitake, ile ni nchi, ni nchi ambao waliipewa na nani? Na Mungu. Na sisi Wabembe, Wafuliru, Wanyindu, Warega, Washi tutaingia Minembwe kwa vizaa na tutatoka kwa vizaa. Sawa? Hutoingia mle Minembwe hauna pasipoti, ni nchi ndani ya nchi nyingine. Yule mama aliyazungumza, hiyo ni mikakati, barua ziliokotwa, tulijua siri mapema wakati wa AFDL isi walikuwa wamepangilia. Unajua kwamba Minembwe inaishia wapi bwana? Unaiona hii barabara ya zamani? Hii barabara ya zamani, kanisa Katolika ya Kavimvira, baada ya kuvuka daraja ya mto Kavimvira, ile yote iko muishi ya Minembwe. Hii kanisa ya Mzee Kafuye hapa Kasenga hapa iko Minembwe. Unakwenda hospitali Generale iko Minembwe, nenda mpaka gisi utaingia Kalundu uendelee mpaka gisi utafika Makigongo, kule kote ni Minembwe bwana. Sasa unaona plani yao ambao walikuwa nao. Sasa unaona huyo ukubwa wa nchi ni Rwanda mara ngapi sasa? Rwanda mara ngapi? Sasa pale Minembwe bwana, hao watu waache kukusumbua. Acha siku ikifika itafika. Kwanza shime na pongezi kwa wale ambao sasa leo Minembwe inazingirwa. Hata wa Minembwe walikuwa hawategemei kwamba hiyo siku inaweza ikafika, kwa sababu silaha wamejiandaa. Tunakwenda sasa kwa miaka ya karibuni karibuni hapa, mu miaka 20 tuliishi na MONUSCO, sabia turu ambazo ndege za MONUSCO zilikuwa zinafanya kwa kuwapelekea silaha. Wanakuambia wale kama hawapo wao hawana kazi, wamejenga mahandaki. Ni mengi tu ambayo sisi hatuwezi kuyajua, lakini pamoja na Mungu inshallah, alhamdulillah, hata tujalia na siri itakuwa inafichuka siku baada ya siku. Tulia na watu waambie watulie. Wewe uendelee mwa hiyo harakati ya kuhamasisha watu wawe wanatulia, watulie, watulie jamaa, tunaomba watulie. Vita si kama mtu unalala unapanga eba na asubuhi utampa mke wako akununulie sijui kuku akukaangia au akuchomee ule. Vita ni mipangilio. Wenzetu pale wamejiandaa miaka nenda miaka rudi. Sasa kwa hiyo sisi tutulie tu. Huyo ndio mchango wangu ambao nilikuwa nataka niutoe.
Ni habari za jioni Bwana Rajabu. Ndiyo nakufata vizuri sana. Nilikuwa nimefikia mahali ambapo huu mjamaa anasema, mtoto mmoja anasema sijui wenye kushirikiana na Waamerikeni vibaraka, ni kama vile anasema ni vibaraka.
Lakini anajua yeye ni mtu wa gouvernement, wala aliwahi kuwa mtu wa gouvernement amelipa. Akiongea utasikia ni kijana tu, hajui anaongea nini, lakini anajua ile vita diplomatiki ambayo nani President Tshisekedi amefanya. Yeye hajui, ni mpaka tu aongee. Sasa yeye anapendelea nini? Yaani upendo wake apende tu wale watu watawale kwenyewe. Yuko nini? Yeye anaona asiongee na emotion kusema sijui vita vinaendelea est. Yeye ni jeshi ama yeye ni raia? Aliwahi kwenda kwenye shamba la mapambano? Watu wasikuwe wanaleta maoni mbalimbali ya kuchanganya wale wenyewe hata kuwa na akili ya kuwa naelewa vitu. Tufate namna wanafanya vita, namna vita vinaendelea, wapi vimefikia, tunafikia wapi. Lakini si Wakongomani tunazichanganya kichwa. Wamewahi kusikia wale wa Rwanda, lakini wakichanganya kichwa, wanachanganyana kichwa kweli. Kwa radio nyingi nyingi wakiongea kwa Kinyarwanda wanachanganyana vile sisi Wakongomani tunachanganyana. Watu wakuwe na busara, tusikuwe tunatumikisha tu akili, unatoka kwenye umelala unakuja unaongea kila kitu chochote. Hawajalipwa wapi? Yeye ndio ako kwa payroll ya Wakongomani, anaingia anasema bwana Tshisekedi hajalipa watu mishahara miezi mitatu. Amesikia mgomo umetoka Kinshasa, sema hawajalipwa. Wako na msifu. Kuna wale ambao ni mawaziri. Sijasikia watu wamegoma hawajalipwa miezi mitatu, wenyewe wako ku gouvernement. Watoto wa leo msikuwe mnachanganya watu jameni, mukomae. Tuanze kujenga Kongo bila kuleta kila mtu na idea yake kidogo, ulisoma kidogo unaleta. La sivyo tulete akili kwa Wakongomani, tuambie Wakongomani ukweli, acheni wakuige. Mimi nilifurahia wakati nilikuwa nikisikia yako. Kuna TV nyingi zinakuwa soi-disant TV wamecreate. Me nilichagua iniki, mimi nasikia information zinatoka za kweli. We mwenyewe umeenda kwenye shamba la mapambano, nimewahi kukuona kwa picha huko kwenye wazalendo, ulikuwa ukisanya kitu unawaambia wazalendo kidogo, ambao mchango ambao watu wameleta ndio huu mchango, mwichukue tu kwa moyo basi tu, na sisi pale ndio tumefanya nini, tumefikia. Wao sijawahi kuona mtu wao anasema walisema, wengine wanaongea, utasikia mtu anaongea iko mbali, iko mbali sana, hajui ni kitu kipi kinaendelea kwenye nini, kwenye shamba la mapambano. Wasikuwa wanachanganya watoto wa Kongo, wasikuwa wanachanganya watu. Na mtu mwenye ana akili atasikia sana mtoto hawalipi. Sasa anaanza kritike nani Tshisekedi anaenda Amerika. Tangu alienda Amerika nini ndio inafanyika? Sina mambo iko naendelea pole pole. Wao wanafikiria vita ni pif paf, kesho there is result. Yani kuna result yenye iko tangible, wanaangalia wamefikia hapa. Tusikuwe tunachanganyana Wakongomani, tukomae kwanza kiakili, tukomae kiakili. Je pense que les Congolais sont intelligents, mais ne soyez pas des Congolais qui ne réfléchissent, qui réfléchissent tout juste kwa kadiri ya mdomo na pua. Hapana, tuangalie mbali, tuangalie mbali. Ukombozi unakuja na ukombozi haikuji siku moja. La nyumba ilibomolewa, nyumba haijengewa kwa siku moja. Kongoni nyumba ilibomolewa, wako najenga polepole, waangalie wapi briki likatika, tena wanarudisha. Antuka tusikuwe tuna kritike mtu mwenyewe anafanya kazi na sisi natunikala. La, sio hivyo, sio hivyo. Lakini asanteni sana kwa wale ambao wanachangia maneno ya kujenga kweli, ya kuleta hope, ya kuleta yani espoir kwa Congolais. En tout cas, vive le Congo, vive television yako ya Baraka One TV, vive wote ambao wanaleta maoni ambayo inajenga. Asante sana.
Bwana mtangazaji Akili Kabonga, kwema kwema huko bwana. Ni bwana Bafunye Mbaka na kupigia Bafunye Mbaka Lwempe Lwempe Ndafa Kabiri. Inamaanisha mwanaume anakuwa kiko na lungula, kichwa makaku inakuwa kiko na lungula, iko mumoto nekwe na cheka, unasikia vye njoo bwana Felix na baseme bafanye nini na bajipendeze kwenye iko atujali, yeye iko tu pale pale, hakuna mwatambadilisha. Decision yake zake alishazipigilia mo musumari ile ile na njoo ile ile.
Mio nifikishie message kwa ule type mwenye anasema vile mweko natapika, niambilie naye sawa, ye tunaona kama alisoma, lakini ye mwenye alisoma mbona hayue kwenye nchi kwe naenda.